Unastahili ewe Yesu,
Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Bwana wa mabwana, oh, hakuna kama wewe.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Bwana wa mabwana. Mungu Baba, tunakuja mbele yako kwa jina la Yesu Kristo mwanao wa pekee. Mungu Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo umelihifadhi na ukatufunza Mungu Baba kulingana na mapenzi yako. Mungu Baba, sisi tumekuja hapa leo kulipa deni yetu kwa hawa watu na kwa wale wote ambao hawajamjua Yesu kulingana na amri yako Mungu Baba. Sisi ambao ulitupea injili yako bure, sisi pia tumekuja kupeana hii injili vile ambavyo ulitupea sisi. Na tunaomba Mungu Baba ulitumie neno lako kuzungumza na mtu leo hapa, kumwokoa, kumjaza Roho wako Mungu Baba, ili hata yeye aende alipe deni huko nje, hapeleke injili kwa mwingine. Mungu Baba, tukuza jina lako katika hii huduma yetu. Tukuza jina lako kutumia neno lako. Wacha neno lako lifanye kazi, liokoe watu jinsi ambavyo ulitumia kutuokoa sisi. Tunakushukuru kwa hawa wote ambao umewaleta kusikia neno lako. Mungu Baba, isiwe kwamba umeleta hata mmoja hapa kwa ajili ya kumwongezea hukumu, kwa ajili ya kumwekea hukumu ya kumkataa Yesu, lakini iwe ni Mungu Baba umewaleta hapa ili uendelee kufanya kazi yako katika mioyo yao, ili ufunue mioyo yao katika ukweli wa vile ambavyo wanahitaji Mwokozi, ili wafunulie mioyo yao vile wanamhitaji huyu Yesu, ili hakuna yeyote ambaye amekuja hapa leo asipotee, asipotee Mungu Baba, kulingana na mapenzi yako. Wakuone wote wote, Mungu Baba, wakuone, wakuone hiyo siku wote waliopotea Mungu Baba waite, na ambao Mungu Baba ushawaita. Mungu Baba, tunaona kwamba haya mafunzo utayafunulia mioyo yao kwamba wako vitani, wako vita kali, na hivyo vita lazima watachagua watapigana na side gani. Waende na njia za Roho, wafuatane na Roho, wasikize amri za Roho, waende na yeye na watembee na yeye, ili waweze kupata nguvu kushindana na yule wa mtu wa kale, ili wapate nguvu kila siku, ili matunda ya Roho yako yazidi kuchipuka mioyoni mwao, na yachipuke na yakue na yazidi, na wageuke hadi wao wenyewe wajishtue kulingana na mapenzi yako. Ye Baba, tunakushukuru, tunakutukuza. Tunawaombea wale wote wasio na kazi. Mungu Baba, wafungulie njia, waonyeshe njia ya kutembea, watafutie chakula cha kila siku vile ambavyo umetuahidi. Na tunapozidi kukuamini Mungu Baba, uwaite hata marafiki zetu, uite mandugu zetu, Uite kila mtu, uite huu mji wote, ili hakika ionekane kwamba kuna Mungu wa Israeli anatembea hapa. Tunaomba haya yote kwa njia ya Yesu Kristu, Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.